Huwa tunajadili siku moja hapa kwamba baada ya kufungwa mara nne Simba, mechi ya nne wamewaita wazee.
Ndiyo Simba alipigwa kapigwa kaita wazee.
Sasa mimi nikasema na wazee wakafungwa tena mara ya nne, si ndio?
Ukasema wale sio wazee. Ndiyo.
Nikasema wale sio wazee, ni wahuni tu. Kwani mimi naogopa kusema ukweli?
Kaduguda. Ushawahi kuitwa maadili wewe.
Mimi nasema hivi, nimesema hakuna wazee wanaweza wa Simba wakutane wafungwe na Yanga mara nne.
Ushawahi kuitwa maadili wewe.
Hamna kitu hicho.
Kwa wale ni Samjo.
Asamjo. Wazee
Lakini wazee wa Simba wanaziona na wazee wa Yanga.
sijui.
Kwa sababu wazee wa Yanga wakishikilia kitu.
Mimi wazee wa Yanga siwajui. Mimi najua wazee wa Simba kwa sababu ni klabu yangu.
Kuna wengine ni rafiki zako kabisa Kaduguda.
Wazee wa Yanga kama nani sasa?
Kuna sasa mpaka niwataje?
Mimi sina rafiki yangu Yanga.
Si kuna wazee wengine ni washikaji kabisa Kaduguda.
Kama nani niambie?
Mzee Mpili sio mshikaji wako.
Mpili nimwambie aje Kigoma, mimi atanijua mimi nani?
Mzee Mpili sio mshikaji wako.
Mimi bana, sikiliza nikwambie, mpira mimi wa Tanzania na ufahamu vizuri sana. Hakuna mtu anaweza kunidanganya. Tangu 1965 ligi ya kwanza, zile timu sita. Wewe ukiniambia Simba aliingia, alikuwa bingwa mwaka fulani, aliingia finali, nani nitakutajia? Yanga alikuwa bingwa sio 71, aliingia finali.
Sawa.
Siendi kwenye Google wala wapi.
Tuje hapa. Wazee wa Simba na wazee wa Yanga.
Ndio.
Waonekana wa Yanga wana msimamo sana.
Sasa mimi siwezi kuelewa mpaka nione ile yani ni kitu gani wamefanya ili tujue kwamba wana msimamo.
Mpaka sasa wameshikilia na leo wanazungumza kwenye press kwamba hawatapeleka timu. Nakupa hizo za ndani.
Wao wana, yani wao wamepata taarifa hizo.
Wanasema wazee. Na ni wazee wa matawi ya Dar es Salaam na mikoa jirani.
Mimi hao wazee wanacho nacho wa denounce, nione kumdenounce mtu, yani maana yake wazee wapo. Sasa tunakubalije kwa mfano kombe la Afrika linaondoka na wazee wapo?
Sasa wazee wa Yanga wanaweza kufanya mechi Simba wachukue kombe? Yaani wazee wa Yanga.
Nasema hivi, wazee si wapo? Kombe la Afrika linaondokaje?
Wazee wa Yanga. Ngoja nikwambie.
Nimekwambia wazee.
Juzi imetoka kwenye fainali ya Simba. Sasa wazee wa Yanga wanaisupport vipi Simba wachukue ubingwa?
Nasema hivi, wazee Simba si wana wazee? Wanakubalije kombe linaondoka?
Umezidiwa maarifa ndani ya uwanja.
Hawa ndani kwako hauwezi kuzuia maarifa. Kwako hauwezi kukubali.
Kaduguda, ngoja. Kaduguda, mechi ya tarehe 15 Yanga wakisema wanapeleka timu. Sawa?
Wakisema
Wakisema sasa bana tunapeleka timu tarehe 15. Nga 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 Yanga hao. Na Simba Yesu wanapeleka kama kawaida.
Sikiza nikwambie, nimekwambia hivi, nimesema hivi, Yanga hawajasema kwa mujibu wa ofisi.
Huoni kama Simba anaweza kupigwa mara ya 5? Manake mechi ipo.
Mechi ipo, hawajasema, hawajapeleka document na bodi ya ligi wamethibitisha. Na mimi nikwambia hivi, utaratibu kama huyu rais wa Yanga ni engineer na ana entertain haya, anafanya kazi kwa kuwafurahisha wanayanga mashabiki na wanayanga oya oya. Huyu ni mtaalamu engineer au anasingiziwa?
Ni engineer by professional.
Sasa engineer anawezaje kufanya kazi kwa bla bla? Mimi na umaskini wangu, hakuna mtu amewahi kuongoza Simba ni maskini kama mimi, lakini sipelekwi.
Sasa nakuuliza wakipeleka,
Sasa unataka unifurahie, uniseme huyo ni Yanga, it's up to you. Mimi nimekwenda kwenye kanuni na taratibu. Sasa kama wewe ni Simba, utanijaji mimi kwa mafanikio yangu. Kila siku narudia, 2018 nimekuchukua ubingwa, Simba imekuwa bingwa nchi. 2019 Simba bingwa wa nchi, mimi kiongozi. 2020 Simba bingwa wa nchi. 2021 Simba bingwa wa nchi. Miaka mingapi?
lakini katika hiyo miaka, katika hii miaka Yanga amekukanda ti hapa.
Nawezaje kuwa Yanga kuliko hawa wa... Ngoja kwanza, bingwa.
Katika hii miaka hii minne Yanga naye alikukanda kanda hapa.
Nimesema bingwa. Subutu.
Hii miaka minne Yanga alikuadhibu hapa.
Wapi? Wapi?
Hajakuadhibu miaka minne hapa.
Ipi wapi?
Kaduguda.
Mimi nimekupa mfano halisi ambao upo.
Kwenye miaka minne, Yanga hajakukanyaga.
Tafuta kwenye Yesu, mnaamini Google. Mimi kiongozi nimechukua ubingwa miaka 4.
Bila kufungwa na Yanga.
Issue ni ubingwa, nimesema ubingwa. Hakuna timu inachukua ubingwa isifungwe. Nasemelea ubingwa, sikusema kufungwa na Yanga.
Mara 4 umechukua back to back.
Back to back mara 4. Alafu anatokea mpuuzi mmoja kalewa mihogo kama alivyosema engineer yule mzee Kaduguda Yanga. Ila hawa ambao hawajachukua ubingwa miaka 4 ndio Simba.
Lakini wamepeleka timu finali kombe la shirikisho.
Alafu wamechukua kombe.
Wamefikisha finali.
Na mimi ndio maana nikawapongeza.
Ni lazima uappreciate alichofanya mwenzio ili muende sawa.
Ili muende sawa.
Usijione wewe. Mimi kufika fainali nimewapongeza. Si jambo dogo kufika fainali. Nchi timu 10,000 Afrika nzima, wewe zinabaki mbili na wewe umo. Lazima uwapongeze.
Sio jambo dogo.
Sio jambo dogo.
Na amepiga pesa nyingi sana pale.
Nasema hivi, wacha pesa ile kutufikisha fainali, mimi nawapongeza.
Na Fadlu Davids ikiwa ndio first time head coach.
Ndiyo, ni jambo jema, na nimesema mara kadhaa,
Na wakapelekwa uwanja ambao sio wa kwao.
uwanja ni wa kwao Zanzibar. Ni huwezi kupata Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila Zanzibar.
Sawa.
Tumekosea sisi kujipanga.
Kwa mujibu wa Mwina Seif Kaduguda, dabi ipo tarehe 15.
Asio kwa mujibu wangu, sijasema. Ni kwa mujibu wa bodi ya ligi. Usinichonganishe na wanasimba.
Sasa Kaduguda simesema hajapeleka barua.
Nimesema hivi, wao hawajapeleka barua. Sasa wanaweza
Kwa nini maana usipopeleka barua si automatic, maana yake wewe upo kwenye mchezo, ndio maana bodi wanatambua.
unaweza kuacha usiende, lakini wamekiuka taratibu za weledi wa ofisi.
Kiutaratibu sasa tukikaa kwenye utaratibu, maana yake Yanga anapaswa kupeleka timu sababu si hajapeleka barua.
Kupeleka timu kuna taratibu na kanuni na matakwa ya nafsi yako.
Yanga kwa kanuni inasema kwamba wasipopeleka timu watapokonywa pointi 15 na kushushwa daraja. Yanga atashushwa daraja?
Nani naye? Kwa nini asishushwe? Kama kanuni inasema, kama ukutekeleza wewe ndio mwenye matatizo.
Kwa Yanga tunaona championship msimu ujao. Wakakumbana na Kiluvya United.
Sikiliza brother, sikiliza nikwambie.
Yaani mechi ya Yanga na Kiluvya. Yanga na
Sehemu kubwa ya maisha yetu ni unafiki. Ukiwa mkweli huwezi kupendwa, na sio Tanzania peke yake, all over the world. Socrates alipewa sumu anywe kwa kusema ukweli. Sio hapa tu, ni duniani kote. Ukweli ni tatizo. Yaani ukishakuwa mkweli ni shida kwako.
Ni shida. Watu wanataka uongo uongo.
Watu wanataka longolongo.
Sasa we ni gwiji. Hivi scenario imewahi kutokea huko nyuma kwamba na ngoja kwanza, achana na hii 2021.
Silisha.
Sitaki hii.
Okay.
Nataka kufananisha kwamba pengine imewahi kutokea labda Simba ametaka kugomea mchezo akatishiwa kushushwa daraja, au kanuni kataka kushuka daraja au kunywa alama 15. Ishawahi kutokea huko nyuma?
Sana.
Ikawaje?
Yanaisha hivi.
Unamaliza?
Wanamaliza.
Ah, kwa ndio maana Yanga na uhakika.
Yaani ni kwamba, ngoja nikwambie.
Ah, kumbe washuki daraja.
Ukipata, ngoja nikwambie.
Tumeshamaliza hilo. Hawashushi daraja.
Kushuka daraja.
Hawezi kushushwa daraja bana. Kumbe hizi kwani zamani kanuni zilikuwa hamna?
Kanuni si ndivyo inavyosema, ngoja nikwambie. Nisikilize basi.
Na kusikiliza.
Kanuni inasema hivyo. Wanaotekeleza kanuni ndio tatizo.
Wanapinda pinda, najua kuna mjumbe mmoja nasikia ameachia ngazi pale.
Inahitaji moyo. Nasema hivi, inahitaji moyo.
Amejitoa, yani amejitoa sema katoka mmoja.
Unajua kuna vijana sasa hivi hawana historia, na moja ya tatizo la Waafrika, hatupendi kusoma. Hatupendi kusoma, na ndio maana ukitaka kuwaficha kitu Waafrika wengi, weka kwenye vitabu.
Kusoma. Weka kwenye vitabu.
Unaona eh? Mimi nimewahi kuwapa kufanya maamuzi ya kuwapa Simba ubingwa, lakini anatokea mtu mpuuzi leo anasema yule wa Yanga. Ni
Sasa kama uliopo ubingwa Simba, kwani mtu aseme wewe ni nani?
kwa kanuni nimetekeleza, na Yanga walitaka kuniua,
Ah, ile ya Zanzibar.
si ndio walinifuata Zanzibar?
Ile ya Zanzibar ile.
Niliwaambia kama kanuni si Mungu ananitoa.
Ulitokaje ile? Ile ulitokaje? Ulitokaje Kaduguda?
Mungu nimekwambia sasa, na mimi nakujibu, Mungu ndio kanitoa, kwa sababu kanuni inasema fanya hivi. Kwa mimi nilifanya kanuni.
Maana watu wenye ujasiri kama Kaduguda kufanya kushika kanuni ndio hawana.
Wachache mno ndio hawana, ndio hawapo sasa hivi.
Kwa maana yake huenda bodi ya ligi wasitumie kanuni. Wakatumia busara.
Si wanatumia kanuni?
Si kanuni zipo, lakini sasa pale ambapo kanuni inatakiwa itumike, hawatatumia kanuni, watatumia busara.
Busara ina mwisho wake. Kutoa tarehe 8 mwezi wa 3 kwenda tarehe 15 mwezi wa 6 imetumika busara.
Kanuni.
Busara.
Kanuni si vifungu vinaeleza.
Mechi si nilihoji siku ile wana Simba wengine wakaandika vitu vya ovyo ovyo, wana Simba ambao ni mbumbumbu kama alivyosema Rage. Yanga hana uwanja, si ndio? Ule uwanja si wa serikali. Yanga anamfukuzaje Simba kwenye uwanja wa serikali?
Yes, ni mwenyeji wa mechi.
Mwenyeji inakupa garantia kuwa mwenye uwanja? Ndio kanuni zinavyosema kwamba ukiwa mwenye, hapana, huwezi kumiliki uwanja.
Ndio naumiliki mchezo. Ndio naumiliki mchezo. Kwa muda ule naumiliki mimi.
Sio kwa muda ule, huwezi hata siku moja. Na kwa nini mechi ni tarehe 8?
Ukipangishwa ile nyumba ni ya nani?
Hili tukio limetoka tarehe 7, yeye anafanya nini? Mechi si tarehe 8. Tukio limetokea tarehe 7. Unajua bado ndilo nakwambia hivi.
Tutoke huko Kaduguda.
Okay.
Hatutamaliza huko.
Huwezi, huna hoja. Watanzania wengi.